Nimewaambia tumekwisha kutenga fedha, tutaikarabati barabara hii kutoka Liganga tutakwenda mpaka Magima, na pale Magima panasumbua sana wakati wa masika. Mwaka huu tutajenga daraja. Litisha oye! Na hiyo ndio ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, pamoja mpaka Morogoro, Magima, Morogoro kwenda Peramiho. Na barabara hii hatuambiwi sisi, hatutumii akili ya mlevi. Mimi mbunge wenu ninatembea huku sio kuja kuomba kura tu, tunakutana huku kwenye shughuli za maendeleo, lakini sijatokana na chama kingine zaidi ya chama. Tulipokuwa tunajenga hii zahanati, hatukuwa tukijenga bila kujua maana yake ni nini. Ili zahanati hii ifanye kazi vizuri, ni lazima iwe na umeme, iwe na maji na iwe na barabara nzuri, ili iweze kuwasaidia akina mama wakati wanapojifungua waweze kufika Peramiho haraka kunapotokea matatizo. Litisha oye! Na ndio maana tulijenga zahanati, tukahangaika na mradi wa maji. Akina mama wa Kioda nawashukuru sana, na nyie ndio mlioleta ujumbe wa maji kwenye mkutano wangu wa hadhara hapa. Litisha oye! Mlichoka alfajiri kuwaacha akina baba vitandani kwenda kuhangaika kutafuta maji. Ndio maana tukapambana, mradi wa maji ukafika. Na kazi yetu kaka Gallus Filibeta ni kuhakikisha mradi huu unaendelea kutoa maji kupita kwenye vitongoji vyote.
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi barabara hii ipo. Mimi ninaamini kwamba sisi wanalitisha hatuzungumzi na Chama cha Mapinduzi ama serikali ya Jamhuri ya Muungano itupe fedha mifukoni. Sijawahi kuona nchi yoyote au serikali za namna kama hiyo inawapa watu fedha mifukoni, isipokuwa nchi zilizoendelea na zinazoendelea kwa kiasi kikubwa ni swala la kuimarisha miundombinu, si ndio jamani? Kwa hiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi najua ili iweze kuwaletea maendeleo yao watu wake vizuri sana ni swala la kuongeza na kuimarisha swala la miundombinu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.